The name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Our dear Heavenly Father,
Baba wetu mpendwa wa mbinguni,
we come before you with humble hearts
twaja mbele zako na mioyo iliyonyenyekea
to worship you and to adore you.
ili tuweze kukuabudu na kusujudu.
You are worthy to be worshipped.
Wewe ndio unayefaa kuabudiwa.
You are worthy to be praised
Wewe ndio unayefaa kutukuzwa,
because you are the most wise God.
kwa sababu wewe ndiye Mungu aliye na hekima kuu,
You are the most powerful God.
Mungu mwenye uwezo mkubwa.
We thank you that you have chosen us
Tunakushukuru kwamba umetuchagua
to be called by your name.
ili tuweze kuitwa kwa jina lako.
We thank you for the help you've given us in the days that have passed.
Tunakushukuru kwa msaada ambao umetupea katika siku zilizopita,
And we thank you that you have enabled us to be here today.
na tunakushukuru kwamba umetuwezesha kuwa hapa siku ya leo.
Now we look forward that you can speak to our hearts
Sasa tunatazamia kwamba utaweza kunena nasi katika mioyo yetu,
because we have the desire to be strengthened
kwa sababu tuna shauku ya kupewa nguvu
in these difficult times
katika hali hizi ngumu,
when we feel like prisoners
wakati tunapojihisi kama wafungwa
because of the pandemic.
kwa sababu ya janga hili.
Please grant us strength
Tafadhali tupe nguvu,
and help us to be more focused
tusaidie pia ili tukaweze kukua na kipaumbele
to the purpose for which your Son died.
kwa kile ambacho mwanao aliweza kufa.
We pray for the sick,
Tunawakumbuka na kuwaombea walio wagonjwa.
we pray for the suffering,
Tunaomba kwa ajili ya wale wanateseka.
and we pray for those who are experiencing tribulations in various places.
Tunaomba kwa ajili ya wale wanaopitia majaribu katika sehemu mbalimbali.
Please grant them your help.
Tafadhali wape msaada wako.
For we pray this in the name of Jesus Christ.
Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. My dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
I want to welcome you to this morning's transmission of the Divine Service.
nataka kuwakaribisha katika matangazo haya ya asubuhi ya ibada takatifu.
The Bible text we have this morning comes out of the first epistle of the Apostle Paul to the Corinthians.
Somo kwa ajili ya ibada ya leo inatoka katika waraka wa kwanza wa Korintho wa Mtume Paulo,
Chapter 2, we read verse 12.
sura ya pili, tutasoma mstari wa 12.
It says,
Inasema,
"Now we have received not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, that we might know the things that have been freely given to us by God."
lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu.
We can now sit and we shall hear a song.
Tutakaa na tutasikia wimbo.
Thank you.
Asante.
Dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
dear friends and all invited guests to this transmission service,
wapendwa marafiki na wageni wote mlioalikwa katika ibada hii inayotangazwa moja kwa moja,
I welcome you all.
na wakaribisha nyote.
We want to thank God for technology,
Tunataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya teknolojia,
because through technology we are able to communicate to you at home
kwa sababu kupitia teknolojia tunaweza tukawasiliana nanyi nyumbani
and we can have a divine service.
na kuna uwezekano wa kuwa na ibada takatifu.
It is my prayer
Ni maombi yangu
that the Holy Spirit
kwamba Roho Mtakatifu
is going to touch you where you are
ataweza kuanguza mahali ambapo mpo
and inspire you
na aweze kuhamasisha na kuwapa nguvu.
and strengthen you. Now, the Bible word we have read
Sasa somo la Biblia ambalo tumelisoma
is an advice of the Apostle Paul to the congregation of the Corinthians.
ni ushauri wa Mtume Paulo kwa kusanyiko la Wakorintho.
These were born again believers,
Hawa walikuwa waumini ambao walikuwa wamezaliwa mara ya pili,
just like we are today.
kama vile tulivyo leo.
And therefore, this word also is for us.
Na hivyo neno hili pia ni kwa ajili yetu.
It's the advice that the Holy Spirit is giving to us believers of today.
Ni ushauri ambao Roho Mtakatifu anatupatia sisi waumini wa siku hizi za leo.
And he says here
Na anasema hapa
that we have received not the spirit of the world,
kwamba hatujapokea roho ya dunia,
but the Spirit who comes from God.
bali roho atokaye kwa Mungu.
And the purpose for receiving this Spirit who comes from God
Na makusudi ya kupokea roho hii inayotoka kwa Mungu
is so that
ni
we can know the things that God has provided for us as believers.
ili tuweze kujua zile vitu ambavyo Mungu ametupatia sisi kama waumini,
And He has provided this freely.
na ametupea pasipo malipo.
So the first question that comes up is this:
Hivyo swali la kwanza linaloibuka ni kwamba
what is the spirit of the world?
roho wa dunia ni upi?
And what is the Spirit who comes from God?
Na roho anayetoka kwa Mungu ni yupi?
Well, the spirit of the world is the mind of man.
Roho wa dunia ni ile akili ya mwanadamu,
It's the way of thinking
vile ambavyo anavyofikiria,
of men.
vile wanadamu wanavyofikiria,
It's the mindset of the world.
ni mtizamo wa ulimwengu.
And the Spirit who comes from God is the Holy Spirit.
Na roho anayetoka kwa Mungu ni Roho Mtakatifu.
And he says here that we have not received the spirit of the world.
Na anasema hapa kwamba hatujapokea roho ya dunia.
We who are born again, we have received something else.
Sisi ambao tumezaliwa tena tumepokea kitu kingine.
We received the Holy Spirit,
Tumepokea Roho Mtakatifu
who is the Spirit that comes from God.
ambaye ni roho anayetoka kwa Mungu.
And these two are in conflict all the time.
Na hizi roho mbili kila wakati zinakizana.
The spirit of the world is always wrestling against the Spirit of God.
Roho ya dunia kila wakati inapigana na roho ya Mungu.
He has his own teachings,
Ana mafunzo yake mwenyewe,
and the Holy Spirit has his own teachings.
na Roho Mtakatifu naye ana mafunzo yake mwenyewe.
Now let us look at some of the teachings which come from the spirit of the world.
Sasa wacha tuangalie baadhi ya mafunzo ambayo yanatoka kwa roho ya dunia.
The spirit of the world
Roho ya dunia
teaches us that you must know and understand everything.
inatufundisha kwamba lazima ujue na uelewe kila kitu.
And that's why a lot of money is spent in training
Na hiyo ndio sababu hela nyingi hutumika kwenye mafunzo na pia kwenye kutafuta,
and research, because people want to know everything.
kwa Kwa sababu watu wanataka kujua kila kitu.
They want to understand why this is happening and that is happening.
Wanataka kuelewa ni kwa nini hiki kinafanyika na kile kingine kinafanyika kwa nini.
And there's nothing wrong with that.
Na hakuna ubaya katika hilo.
But the Spirit of God teaches us something else.
Lakini Roho ya Mungu inatufundisha kitu kingine.
He teaches us that the pursuit of knowledge
Anatufundisha kwamba tunapotafuta maarifa
is like the chasing of wind.
ni kama kukimbizana na upepo.
You can never get to the end of it.
Huwezi ukafika mwisho.
It's impossible to understand what God is doing.
Ni vigumu kuelewa kile ambacho Mungu anafanya.
God is so sophisticated, more sophisticated than the human mind can comprehend.
Mungu hawezi kueleweka kupitia akili za mwanadamu.
And so, if we just pursue knowledge
Kwa hivyo tunapotafuta maarifa na kuelewa,
and understanding, we'll keep on going and going,
tutaweza tu kuendelea na kuendelea,
and we never find a solution.
lakini hatutawahi kuwa na suluhu.
But if we follow the teachings of the Holy Spirit,
Lakini kama tutafuata mafunzo ya Roho Mtakatifu
who teaches us that God is love,
anayetufundisha kwamba Mungu ni upendo,
just trust Him.
tumwamini.
Even if you don't understand what is happening,
Hata kama huelewi kinachofanyika,
just trust God. He loves you.
amini Mungu tu anakupenda.
That's the teaching of the Holy Spirit.
Hilo ndilo funzo la Roho Mtakatifu.
If we go by the teaching of the Holy Spirit, we have peace.
Tukifuata mafunzo ya Roho Mtakatifu tutakuwa na amani.
We cannot understand everything.
Hatuwezi kuelewa kila kitu.
The second teaching that comes from the world
Funzo la pili ambalo tunapata kutoka katika neno hili
is that you must improve your life.
ni kwamba lazima uwe na maendeleo kwenye maisha yako.
You must make progress.
Lazima uweze kuwa na maendeleo.
And even that, there's nothing wrong with it.
Na hata katika hilo hakuna makosa.
As long as we live in this world,
Kama tunaishi katika ulimwengu huu,
we pursue things of this world.
lazima tuweze kutafuta mambo ya ulimwengu huu.
You get one car,
Tunapata gari moja, tunafurahi, tunaona nyingine ambayo ni nzuri zaidi, tunaiendea.
we are happy. Then we see another one. It looks better, we go for it. Then we see another person with a different one.
Tunaona mtu mwingine ana nyingine tofauti, tunaipenda pia.
We like that one also. So we just keep on pushing.
Hivyo tunaendelea tu kusukuma
Up, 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 up.
juu juu juu, mashindano.
Competition. That's the spirit of this world.
Hiyo ndiyo roho ya dunia hii.
And before you realize,
Na kabla utambue,
you are now old,
umekuwa mzee
and the diseases of old age come in.
na yale magonjwa yanayokuja na uzee yanakuja.
And then now you have no more happiness in the things that you have been pursuing.
Na hivyo unakuwa sasa hauna furaha na yale mambo ambayo ulikuwa ukiyafuata.
And you realize that that was not the real essence of living.
Na unajua kwamba hiyo haikuwa sababu ya kuishi.
It would have been better if you made your investment in heaven,
Ingekuwa vizuri kama ungeweza kuwekeza mbinguni katika maisha yako ya baadaye.
in your future. Now that's what the Holy Spirit teaches us.
Na hiyo ndiyo Roho Mtakatifu anayotufundisha.
He teaches us to make investments in heaven,
Anatufundisha kwamba tuweze kuwekeza mbinguni katika maisha yetu ya baadaye.
in our future. Then when all these things have passed,
Na haya yote yakipita,
we know that we shall be happy.
tunajua kwamba tutafurahi.
The third teaching,
Funzo la tatu
which comes from the world, the spirit of the world,
ambayo inatokana na roho ya dunia
the mindset
ni ule mtazamo
of people, is that what you see is what you get.
wa watu. Ni kwamba kile unachokiona ndicho unapata.
If you see an ugly man,
Ukiona mtu ambaye hajaumbwa vizuri,
he must be ugly also in the spirit.
unafikiria kwamba katika roho yuko hivyo hivyo.
That's the mindset of this world.
Huo ni mtazamo wa ulimwengu huu.
But we know the truth.
Lakini tunajua ukweli.
Sometimes, some people are ugly,
Wakati mwingine watu wengine hawajaumbwa vizuri,
but if you spend time with them,
lakini kama utakaa nao
you realize that they are very nice people.
utatambua kwamba ni watu wazuri sana.
Let's look at Jesus,
Tumwangalie Yesu
how he handles people.
vile ambavyo aliweza kuishi na watu.
The Bible tells us that he met with Zacchaeus.
Biblia inatuambia kwamba aliweza kukutana na Zacchaeus.
Actually, it was Zacchaeus who wanted to meet with Jesus.
Na Zacchaeus mwenyewe ndiye alikuwa anataka kukutana na Yesu.
And because he was a short man,
Na kwa sababu Zakayo alikuwa mtu mfupi
and the crowd was so huge,
na mkutano wa watu ulikuwa mkubwa,
he realized that it was not possible for him to get to Jesus.
alitambua kwamba hawezi kumfikia Yesu.
So he made a plan.
Na hivyo akawa na mpango.
He climbed on top of a tree
Akapanda juu ya mti
so that when Jesus is passing by,
ili Yesu anapopita
he will have a glimpse of him.
aweze kumuona
Just this, that's Jesus.
kwamba huyu ndiye Yesu.
But interestingly, when Jesus got near there,
Lakini cha ajabu, wakati Yesu alipokaribia mahali pale, aliweza kutazama juu kwenye mti, akamuona Zakayo hapo, akamwambia, shuka,
he looked up the tree. He saw the man there. He told him, now you can come down. I'm going to be your guest.
nitakuwa mgeni wako.
Now the people protested
Na wale watu waliudhika
because there's a way they knew this man.
kwa sababu kuna vile walivyomfahamu huyu mtu.
He wasn't a good man as such, but in their eyes, in the eyes of Jesus,
Hakuwa mtu mzuri vile, lakini katika macho yao, katika macho ya Yesu
he saw beyond
aliona zaidi ya vile walivyoona kile ambacho watu walisema.
what the people are saying. The Bible tells us that in this man,
Biblia inatuambia kwamba ndani ya mtu huyu
Jesus was able to see a son of Abraham.
Yesu aliweza kuona mwana wa Adamu, wa Ibrahimu.
He saw an elect of God.
Aliona mteule wa Mungu,
And so he wanted to help him.
na hivyo alitaka kumsaidia huyu kondoo aliyepotea.
This lost sheep. So on one side, the world sees him as an evil man,
Kwa hivyo, kwa upande mmoja ulimwengu unamuona kama mtu mwovu,
but Jesus sees a God's elect,
lakini Yesu anaona mteule wa Mungu,
a lost sheep who needs help.
kondoo aliyepotea ambaye anahitaji msaada.
So when we are interacting with people,
Kwa hivyo tunapohusiana na watu,
the Holy Spirit teaches us,
Roho Mtakatifu anatufundisha.
look at the example of Jesus.
Angalia mfano wa Yesu.
How does he deal with people?
Yeye anahusiana vipi na watu?
He does not rush to judgment,
Yeye akimbilii kuhukumu,
but he looks beyond what you can see,
lakini anaona zaidi ya kile ambacho unaona,
and he becomes helpful to these people.
na anakuwa msaada kwa watu hao.
The next teaching of the spirit of this world
Funzo lingine la roho ya dunia hii
is that you get what you deserve.
ni kwamba unapokea kile ambacho ni haki yako.
If you are a winner, you should be rewarded.
Kama wewe ni mshindi, lazima uzawadiwe.
If you perform well, you should be rewarded.
Ukifanya vizuri, lazima upewe zawadi.
That's a teaching of the spirit of this world.
Hilo pia ni funzo la roho ya dunia hii.
And we love it and we accept it. It's okay.
Tunaipenda, tunaikubali, ni sawa
The winners must be recognized.
kwamba washindi lazima watambuliwe.
But that's not the teaching of the Spirit of God.
Lakini hilo sio funzo la Roho wa Mungu.
The Holy Spirit teaches that we are saved by grace.
Roho Mtakatifu anatufundisha kwamba tunaokolewa kwa neema.
While we were yet sinners,
Wakati ambapo bado tulikuwa watenda dhambi,
Christ died for us.
Kristo alitufia.
He did not wait until we have become qualified,
Hakusubiri mpaka tuweze kufaulu,
but granted grace to sinners.
lakini aliwapa neema watenda dhambi.
You see, that's exactly the opposite of the world's way of thinking,
Kwa hivyo hiyo ni kinyume na mafikira ya ulimwengu,
where you get what you deserve.
pale ambapo unapokea kile ambacho ni haki yako.
Here we receive by grace.
Hapa tunapokea kwa neema.
The Holy Spirit helps us to look into ourselves.
Roho Mtakatifu anatusaidia kujitazama,
And when we look into ourselves, we realize that we have shortcomings as well.
na tukitafakari ndani yetu tunaona kwamba hatufai kile ambacho tumepokea.
We need grace.
Tunahitaji neema.
The next teaching,
Funzo linalofuata
which comes from the spirit of the world,
ambayo inatoka katika roho ya dunia
is you'll never make it.
kwamba hautaweza,
And we know we will make it.
na tunajua tutaweza.
With the help of God,
Kwa msaada wa Mungu tutaweza.
we will make it. Now, how does the Holy Spirit teach us?
Roho Mtakatifu anatufundisha nini?
How does he do it?
Anaifanya vipi?
He teaches us through the Bible.
Anatufundisha kupitia Biblia.
The Bible is the Word of God inspired by the Holy Spirit.
Biblia ni neno la Mungu ambalo limehamasishwa na Roho Mtakatifu.
In the Bible, we find the testimony of the life of Jesus and his teachings.
Katika Biblia tunapata ushuhuda wa maisha ya Yesu na mafunzo yake.
When we read the Bible under the light of the Holy Spirit,
Tukisoma Biblia katika nuru ya Roho Mtakatifu,
then we know the will of God.
hivyo tunajua mapenzi ya Mungu.
We are able to interpret it in the right way.
Hivyo tunaweza kuitafsiri kwa njia inayofaa.
And we cannot use the Bible as an excuse to do the wrong things.
Na hatuwezi kutumia Biblia kama sababu ya kufanya kisichofaa.
The Bible must always be read in the light of the Holy Spirit.
Biblia kila wakati lazima isomwe katika nuru ya Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit also teaches us through the preaching of the gospel.
Roho Mtakatifu pia anatufundisha kupitia mahubiri ya Injili.
During the sermon,
Wakati wa mahubiri,
the apostle speaks.
mtume unena,
He interprets the scriptures
anatafsiri maandiko
by the authority given to him by Jesus.
kwa mamlaka aliyopewa na Yesu.
Jesus gave the apostles the stewardship of the mysteries of God.
Yesu aliwapa mitume kuwa watawala wa siri za Mungu.
And therefore, they can interpret the scripture.
Hivyo wanaweza kutafsiri maandiko.
They can show the believers this is what is required for salvation.
Wanaweza kuwaonyesha waumini hiki ndicho kinachohitajika kwa ajili ya wokovu.
The apostles can find that.
Mitume wanaweza kupata hayo
Inspired by the Holy Spirit, they can find in the scriptures that which is required for salvation.
kupitia ufufuo wa Roho Mtakatifu. Wanaweza kupata katika maandiko kile kinachohitajika kwa ajili ya wokovu, na wanafundisha hicho.
And they teach that. So when we are listening to the preaching of the gospel,
Tunaposikiza mahubiri ya Injili,
we can hear the teaching of the Holy Spirit
tunaweza kusikia mafunzo ya Roho Mtakatifu akituambia
telling us the things which we have been given freely by our Heavenly Father.
vitu ambavyo tumepewa bure na Baba wetu wa mbinguni.
The third way in which the Holy Spirit teaches us
Njia ya tatu ambayo Roho Mtakatifu anatufundisha kwayo
is by being a witness to our spirit.
ni kuwa mashahidi kwa roho yetu.
He lives inside us.
Anaishi ndani yetu.
Since the time when we were sealed with the gift of the Holy Spirit,
Kutoka wakati ambapo uliidhinishwa kwa karama ya Roho Mtakatifu,
He lives inside us.
anaishi ndani yetu.
And sometimes when you are sitting in the divine service,
Na wakati mwingine unapokaa kwenye ibada takatifu,
you hear a story,
unasikia
a Bible story,
hadithi ya Biblia,
and suddenly it becomes personal.
na mara moja tu inakuwa kama ya kwako.
You realize that is talking about me.
Unatambua kwamba hiyo inanizungumzia.
And now that's the Holy Spirit
Huyo sasa ni Roho Mtakatifu
telling your spirit, now that is for you.
akiambia roho yako kwamba hilo ni lako, isikie, itekeleze,
Hear it, act on it, and you'll fulfill the will of God.
na hivyo utaweza kutimiza mapenzi ya Mungu.
Dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
let us heed to the teaching of the Holy Spirit.
tufuate mafunzo ya Roho Mtakatifu.
If we do that, we shall fulfill the will of God.
Tukifanya hivyo, tutatimiza mapenzi ya Mungu,
Because God wants to save us.
kwa sababu Mungu anataka kutuokoa.
He also wants to save our neighbor.
Anataka pia kumwokoa jirani yetu.
Hear him, what he's telling us.
Msikize kile ambacho anatuambia.
Amen.
Amen.
Beloved brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
the word of God is not passive.
neno la Mungu halipiti tu.
It works on the soul.
Inafanyia kazi nafsi zetu.
It stirs up the soul
Inaweza kuchemsha nafsi
and raises up things that were there which you didn't know.
na kuinua vitu ambavyo vilikuwa pale ambavyo hukujua.
You have heard it.
Umeisikia.
God has reminded you of something.
Mungu amewakumbusha kitu.
And maybe you realize that you have been leaning more to the spirit of the world
Na pengine umetambua kwamba umekuwa ukifuata sana roho ya dunia
and failing to heed to the teaching of the Holy Spirit.
na kukosa kufuata mafundisho ya Roho Mtakatifu.
This is a chance
Hii ndiyo nafasi
you can say to our Heavenly Father,
ambayo unaweza kusema kwa Baba wetu wa mbinguni,
I want to come back to you.
nataka nikurudie.
I want to be near to you,
Nataka kuwa karibu nawe,
to fulfill your will.
kutimiza mapenzi yako.
Please forgive me
Tafadhali nisamehe
where I have gone astray
pale ambapo nimekosea,
and restore me
na uweze kunirudisha
into fellowship with you.
katika ushirika pamoja nawe.
When you begin to feel that way,
Wakati unapoanza kuhisi hivyo,
our Heavenly Father sees in your heart
Baba wetu wa mbinguni anaona kwenye moyo wako
and He knows that that one is repentant.
na anajua kwamba huyo anatubu.
He'll grant you the help
Ataweza kukupa msaada
by forgiving you.
kwa kukusamehea.
And then you can become strong again.
Na hivyo unaweza kuwa na nguvu tena.
You can listen more to the Holy Spirit.
Unaweza kumsikiza zaidi Roho Mtakatifu.
So in preparation for forgiveness of sins,
Hivyo ili kujiandaa kwa ajili ya msamaha wa dhambi,
we shall now sing the hymn of repentance.
tutaimba wimbo wa toba.
We shall now stand and pray the prayer which our Lord Jesus taught us.
Sasa tutasimama na kusema ile sala ambayo Bwana wetu Yesu alitufundisha
in Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
I proclaim unto you the glad tidings in the name of our Lord Jesus Christ, the Son of the living God. Your sins are forgiven, and the peace of the risen one abide with you. Amen.
Amen.
Dear Heavenly Father,
Mpendwa Baba yetu uliye mbinguni,
we thank you for forgiving us our sins.
tunakushukuru kwa kutusamehea dhambi zetu.
We thank you for your grace.
Tunakushukuru kwa neema yako.
We thank you for the sacrifice of Jesus Christ,
Tunakushukuru kwa dhabihu ya Yesu Kristo,
because it is through this sacrifice
kwa sababu ni kupitia dhabihu hii
that the door has been opened for salvation.
kwamba mlango wa wokovu umefunguliwa.
We thank you for the apostle ministry,
Tunakushukuru kwa ajili ya utumishi wa utume,
that many are being reconciled with God
kwamba wengi wanapatanishwa na Mungu
through the activity of the apostles.
kupitia utendaji kazi wa mitume.
Father, we ask you to bless the apostles.
Baba, tunakuomba ukaweze kuwabariki mitume,
Bless the brothers who sacrifice
bariki ndugu ambao wanajitolea
their time and resources
kwa muda wao na kwa mali zao,
that the work of God moves forward.
ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele.
Bless the brothers and sisters
Bariki akina kaka na dada
who do various tasks in the congregation.
ambao wanatekeleza majukumu mbalimbali katika kusanyiko,
May your work continue to move forward,
na kazi yako iweze kuendelea kwenda mbele,
that the last soul is prepared
ili nafsi ya mwisho ikaweze kuandaliwa
and the Lord Jesus can come.
na Yesu na Bwana wetu Yesu anaweza kuja.
For we pray this in Jesus' name.
Tunaomba haya yote katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
We can now close the transmission service with a prayer.
Tunaweza kufunga ibada hii ya matangazo kwa sala.
Almighty God, our Heavenly Father,
Baba yetu mkuu uliye juu mbinguni,
once again we come to you
twaja tena mbele zako
to give you thanks and praise.
kukushukuru na kukutukuza na kukusifu.
Thank you that you enabled us to have this transmission.
Tunakushukuru kwamba umetuwezesha kuwa na ibada hii ya matangazo,
And many brothers and sisters are connected.
na kina kaka na dada wengi wameweza kuunganishwa,
We ask you to let your hand rest on them,
na kuomba kwamba ukaweze kukubalia mkono wako kuwa juu yao,
to bless them and to protect them.
kuwabariki na kuwatunza,
For we know, Heavenly Father,
kwa sababu tunajua Baba wetu wa mbinguni
that you are greater than any situation.
kwamba wewe ni mkuu kuliko hali yeyote.
We know that you can intervene in this situation in a mighty way.
Tunajua unaweza kuingilia kati katika hali hii kwa ukuu mkubwa.
Please do it.
Tafadhali fanya hivyo.
Allow your children to return to freedom once again.
Kubalia watoto wako kurudi kwenye huru pia tena,
Then they can gather in your house
ili waweze kukusanyika katika nyumba lako,
to praise you and to worship you.
ili waweze kukutukuza na kukusifu.
Be with them wherever they are.
Kuwa nao mahali popote walipo.
For we pray this in the name of Jesus Christ.
Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you all. Amen.